Gentlemen, how's everybody doing tonight? I'd like to welcome to the stage the lyrically acclaimed. Ha, I like this young man because when he came out, he came out with the phrase, he went from ashy to classic.
Kipindi unaangalia hewani sasa hivi ni The Avenue Mawazohuru TBC1. Shukrani sana kwa kutumia muda wako hapa. Sasa hebu sikilizia hivi. Imagine unakuwa wewe ni mpiga picha, sawa? Fumba fumbua una milioni 550. Ambapo bado kijana hata miaka 25 hujafika. Leo tunaongea na kijana Idris Sultan ambaye yeye ni alikuwa mshiriki wa Big Brother 2014 kutoka akiwakilisha Tanzania, lakini mwisho wa siku akatusua akawa ndio mshindi. Alipata milioni 550. Milioni 550. Leo tunaongea naye, je, hizo hela katumia kwenye yapi na nini? Lakini pia jamaa yuko very deep, yani ukiangalia tu ule mchezo ni sehemu ndogo sana ya maisha yake. Jamaa alihustle sana mpaka alipofikia pale. Na pia tuambia alikuwa na hii inaitwa Idris Gives Back, hapo kama arudisha fadhila kwa wananchi waliomchagua. Lakini pia jamaa anashare birthday siku moja, kazaliwa siku moja na Mheshimiwa January Makamba, tarehe au sio mwaka tarehe. Na pia birthday yao walifanya pamoja. Atoke kuhusu yote. Jamaa akwambia yeye alikuwa mpiga picha, mwisho wa siku akatusua kwenye Big Brother. Kwa hiyo yote na zaidi ya yote jamani, mimi naitwa karibu sana, ni kioo tu hichi hapa, lakini kama una maoni yako kuhusu mgeni ambaye niko naye, kabla kumhoji mgeni, ukienda kwenye WhatsApp unapata kujua nani nitakuwa naye wiki hii. Kwa hiyo kama una maswali yako kwa mgeni wangu wa wiki hiyo, ukiangalia tu WhatsApp kwenye status yangu utaona niko naye nani, ili na wewe kwa japo upo nyumbani, lakini unaweza kumuuliza mshiriki ambaye niko naye au mgeni wangu maswali ambayo unataka kujua, au sio? Ili upate upande wako. Maswali yako yawe mazuri, yawe yoyote, mimi nitamuuliza kutokana na matakwa yako, au sio? Naamini wewe hapo utajifunza mengi sana. Karibu sana Anganile Avenue. Kaka, unajua katika maswali yote watu wanajiuliza milioni 550 kwa hiyo uzipata au kupo ni kama vile kinimacho?
Naam. Ni kweli. Unajua ni dola 300,000. Kwa hiyo ni dola 300,000.
Dola 300 nyingi sana.
Kwa hiyo that is the price you have to pay. Kwa hiyo sema ndio shukrani sana kwa Watanzania kwa sababu wamenipa tu, alafu wengi wanajua ndio hiyo tunasemaga yani, utakuta watu wengi wanaweza kashirikiana ingawaje na wao hawana, lakini wameshirikiana kuweza kumpa yule mmoja ambaye ameweka imani kwake.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana inanipa wakati mgumu hata mimi kuweza kufikiria kwamba ni I think lazima nifanye kitu fulani, lazima I owe these people something kuwafanyia.
Watu ambao wamekusaidia kwenye kupigia kura.
Hata kama sio kumlenga mmoja mmoja, lakini angalau nikaokoa umati fulani katika hali fulani. Hiyo ni mimi kama mimi, sio kwamba wao wananihitaji mimi kukifanya, ila hiyo ni mimi kama mimi najisikia kwamba kuna kitu fulani nahitaji kuweza kukifanya kwenye jamii, kuweza kubadilisha kitu fulani kama mimi walivyoweza kunibadilisha. Ni kama fadhila ambayo nahitaji kuzitoa.
Hivi fumba na kufumbua, ukaamka asubuhi, asubuhi ya kwanza uvo baada ya kulala uvoamka umepata zile hela, ujisikiaje?
Unajua asubuhi ya kwanza nilipoamka kwanza nikawa natafuta mic. Unajua skuli tunajua tunaishi na mic. Nimeamka nimetafuta mic kama lisaa hivi. Unajua lisaa kabisa, niko chumbani hotelini natafuta mic lisaa lizima.
Seriously.
Mpaka nikapiga reception. I can't see my mic.
Du.
Hata unajua nikaja kushtukia ile dada alivyoniambia, what mic sir? Kumbe ngambia oh sorry sorry, nikashusha.
Kwa hiyo ikawa kuingia maisha mule ndani.
Nikashika kichwa, hapo ndo nikawa nimeshaniingia kichwani kwa sababu nimekumbuka last night nilikuwa nimechoka. Unajua nina stress hizo za miezi yote. Nikawa nimechoka, nikaingia ndani, nikafungua mlango nje, nikaweka kinani changu don't disturb. Umeshaona? Kwa hata breakfast sijaletewa. Umeshaona? Ile asubuhi. Kwa hiyo ibidi natakiwa nishuke. Hiyo saa hiyo nimeamka ni saa 10. Saa 12 mimi nimerudi kule hotelini saa 6. Na stress kwa nimelala, lakini bado nikaamka saa 10 asubuhi. Alafu saa 12 natakiwa nianze sasa kufanya ile media run ile South Africa nzima.
Oh, ile asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
He.
Kwa hiyo watu wengi waga ni wanakunywa ile usiku, kwa wakiamka asubuhi zile media run wanafanya utumbo utumbo. Umeshaona? Kwa hiyo nikasema hii siwezi kuisacrifice. Mimi hata na vile sinywi, kwa hiyo yani hamna tatizo. Kwa hiyo bora tu hata nilale nipumzike. Kwa ile kuna housemates wengine wakawa wanakuja wanagonga ile, Ikabidi nijishushe chini ya mto tu, nitaongea na nyinyi kesho. Umeona? Kwa hiyo nikalala zangu. Kwa ile asubuhi sasa, ile siku ya kwanza kwa nilivyoamka, nitafuta saa 10 ile paka kwenye mida saa 11 hivi kama na robo hivi. Natafuta tu mic chumbani kule. Shusha nguo zote. Nimekuja kujua. Nikakaa nashika kichwa.
Kwa hiyo maisha haya mwisho wa siku unasahau kama kamera zipo, kwa hiyo unaishi kama vile maisha ya kawaida.
Haiwezekani. Unasahau. Unasahau kabisa. Sio kwamba unasahau kama zipo. Una likubali lile swala na una accept. Umeona kama hapa studio tumekaa na kamera lakini tumesha accept kwamba kamera zinatakiwa ziwepo.
Kamera zipo lakini
Umeshaona? Kwa hiyo tunaamua kuishi tu, tuongee kama kawaida. Yeah.
wewe ni bongo wa pili kushiriki, mbongo wa pili kushinda.
Yeah.
Unafikiri Afrika wanatupenda Tanzania au ni kwamba wabongo mnakuwa mna ujanja fulani wa kuweza kufanikiwa?
Hamna bana, hamna, sio kweli, sio kweli. Hamna ujanja.
Lazima uende na plani.
Hamna ujanja. Kwa hiyo mkisema labda Afrika pia nao wanapenda wa Nigeria, wanapenda pia South Africa. Yaani zimeshinda nchi tofauti tofauti.
Lakini ukiangalia wingi wa Tanzania na nchi kama Nigeria, wategemea na Nigeria kupata kura nyingi zaidi. Lakini
Unajua kule inavyohesabiwa, inahesabiwa kulingana na idadi ya watu. Inahesabiwa kulingana na nchi.
Okay.
Kwa kama Watanzania mnaweza mkapiga Watanzania kama hata milioni 2. Kura ni moja.
Ni moja. Ukarudi Bongo, utegemea umati wa watu kuja kukukaribisha nyumbani kama ilivyotokea?
Umati, unajua mimi nilitegemea itakuwa kawaida. Ni unajua tunasema labda Bongo labda watu waangalie sana DSTV nini. Niko kwenye ndege sema moyo unadunda kweli yani. Hivi nini huko nakikuta huko chini? Kwa sababu wakati bado niko kule South Africa, wanasema mimi ndo mshindi wa kwanza ambaye nimefanya interview muda mrefu kuliko watu wote. Kwa hiyo nchi nyingi zilikuwa zinanipigia zinatamani kujua yani kitu gani kinaendelea. Mpaka nchi nyingi tena nikawa zinapiga mara mbili mbili. Hadi Tanzania nayo yenyewe inapiga tena nikiwa kule kuna wakati nakuja huko.
Wako hawezi kusubiri.
Kwa hiyo wakawa wanapiga tena kule. Kwa hiyo hizi nchi zikawa zinapiga. Kwa hiyo nilifanya interview nikiwa naongea na simu nchi tofauti tofauti kuanzia asubuhi ile saa 12 mpaka saa 11:30 jioni.
Duf.
Hizo ni interview tu nilikuwa napiga. Kwa hiyo nachoka, niko na chupa za maji hapa, nadhani nimeweza chupa za maji kama 13 hivi au 12 kwa kuchoka sauti kila saa.
Na kwenye simu.
Kwa hiyo yani nikamaliza zote zile. Kwenye ndege wakati nakaribia kutua Tanzania, sijui huko chini kuna nini. Nilivyotua tu, kafika tu pale getini, wakaja wale watu ambao wanachukua yellow fever nini, akachukua yellow fever, karibu, akaangalia, nikakuta mstari wa wale staff wa airport. Sha! Yaani kulia na kushoto, staff wote wamekaa wametulia hivi.
Wote
Nikageuka nyuma labda kuna mtu mwingine anakuja. Umeshaona? To which nikakumbuka I'm the last person. Yaani kwenye ndege kama bahati, mimi ndo nilikaa nyuma kabisa.
Uko
Kwa hiyo I was the last person kufika pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi obviously, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo nikawa napita nasalimia, watu wote wanapiga maselfie nini. Karibu Yesu, wanapiga kelele. Kama hapa ni staff, ngoja tuende mbele.
Uko na maisha yabadilika.
Nikasogea mbele, kufika mbele nikakamatwa na ofisa mmoja, huku pasipoti zangu zikachukuliwa, sijui begi yangu imechukuliwa na nani sielewi. Majamaa wameshavichukua tu vitu, sogea pale. Nikakabidhiwa kwa mtu mwingine, jamaa akafika pale wakanipigia mihuri chacha, watu wakasogezwa, wakasogezwa, nikapitishwa. Kufika mbele, begi langu kwanza lile moja ambalo lilikuwa linatoka kwenye ndege, watu wakawa bado hawajaliona. Ile naongea ongea hivi na watu, nikakimbia, nikakimbia, nikarukia begi, nikarudi kwanza. Bado nina ule utoto wa mbwa ule.
Unataka begi sio begi.
Watu wote, ha! Yaani kama Globo angekuwepo.
Wagaribu.
Eti ingekuwa ni kwenye magazeti, je, amepata kweli hela? Sema,
Watu warukia begi wote anachukua watu.
begi lenyewe, lenyewe chache tu, si za kama 80,000 tu zilikuwa mle ndani. Yeah, kwa hiyo nikaingia pale, nilivyotoka tu hivi nje. Da, ule umati. Sijategemea kusema kweli. Na ni usiku. Unajua, nitegemea kwamba ni usiku. Sasa ingekuwa ni mchana, ingekuwa ni mbaya zaidi kwa sababu kuna wale wanakuja hadi watoto wadogo, watakuja wale wa mbali nini.
Ingekuwa hatari.
Sasa ilikuwa ni usiku, kwenye mida kama ya saa 2. Kwa sababu ndege si ilitua saa 1 mpaka saa 1:30 kwenda mpaka saa 2 ndio naweza kutoka mpaka nje. Kwa hiyo saa 2 watu walikuwa wako wengi kweli yani hapo ni kelele kweli yani. Nikasema ndio.
Watu wamekubali.
Fika nyumbani.
Naam.
Je, ulianza malengo yako ya maisha kwanza ukaanza kubadilisha malengo yako ya maisha kwamba labda ulikuwa na ndoto fulani hii hapa, sasa kwa sababu umeshakuwa star, umeshapata ziela, kama vile ukarudi nyuma ukatulia kwa kubadilisha mwenendo wako wa maisha
Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana ambacho nianza kufanya tangu nikiwa South Africa
kabla ya kushinda au baada ya kushinda?
baada ya kushinda. Unajua kuna plan ambazo zilikuwa nazo mbili. Mimi wakati naingia Big Brother sikuplan kwamba eti naenda kule kushinda. Hapana. Ni plan kwamba naenda angalau nikae mwezi mmoja, nionekane na Afrika, nieleweke kwamba nimefanya kitu fulani, hata nikitoka nikirudi kunajijua nina ile exposure kwa ajili ya kuweza kufanya, naweza nikaanzisha kampuni yangu nikafanya kitu fulani, najulikana, this is Idris, we trust him for this.
Yeah. Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo inaweza ikafanikiwa. Hicho ndio kilikuwa plan yangu ya kwanza. Kwa hiyo ile nyumba ilipoungua ya kwanza, tukakaa pale kama mwezi mmoja na nusu, tukaingia hii nyumba ya pili.
Ndio.
Nikawa nimetumia muda mwingi sana kuweza kufanya analysis nzima. Kwanza analysis yangu ya kwanza ilikuwa nikiweza kupita wiki ya kwanza, kwa sababu wiki ya kwanza unakuwa nominated bila watu kukujua ni nani. Wana nominate nominate, tunaweza kushangaa umetoka.
Ah, kweli ndio muda mbaya.
Nilivyopita tu wiki ya kwanza mle ndani ya nyumba, nikasema twende kazi. Nilivyopita wiki ya pili, ya tatu, nikasema basi hapa inabidi tuishi. Kwa hiyo nilivyomaliza mwezi wangu ule ambao nilikuwa nimeupanga, plan yangu ya pili ni kuingia top 5. Top 5 nilivyoingia ile siku nimekaa pale top 5, nikasema basi hapa.
Kama Big Brother uko na malengo gani kwenye maisha?
Kabla ya Big Brother sana sana.
Maana ulikuwa mpiga picha, si ndio?
Yeah. Sana sana nilikuwa nataka kuanzisha sana kampani yangu. Yeah, nilikuwa nataka nianzishe kampuni yangu ambayo nitakuwa nafanya mwenyewe a lot of things, agencies. Achana na hiyo pia nilikuwa nataka nifanye nani radio pamoja na TV show.
Kwa mtangazaji.
Nilikuwa nataka niwe na kipindi changu kwa sababu kipindi changu nataka kama comedy, lakini ni kama I want to give the news.
Okay.
Unajua mi plan yangu ni ku give the news to people but in a comedic way. Umeshaona? Unajua
Unamwaga madini haya. Au bado hauna lengo la kufanya hivyo tena?
nafanya.
Okay.
Hizo ndo plan zangu za kabla. Sasa nilivyomaliza kuna plan nyingine zimeongezeka. Si unajua? Wewe una plan ukiwa umekaa kwenye Vitz, una plan kwanza kushindana na magari kama Escudo, bajaji.
Ehe.
Ukishakuja kwenye Ferrari, hauwezi ukaplani umeshaona?
Ah, unabadilisha wazo.
Kwa hiyo kama nimeshamaliza sasa, nilivyokuja kushinda, sasa ikabidi nianze kutulia zaidi.
Kweli kabisa.
Hapa sasa unajua kuna matatizo mawili. Watu wanajua ukishapata hela, matatizo yamekwisha. Not true. Kuna two types of problems za hela. Kuna a problem of no money, kuna a problem of too much money. Umeshaona?
Tatizo gani kwenye too much money kaka?
Too much money ni kwamba sasa ngoja nikwambie, hii ndio kitu ambacho watu wanashangaa.
Eh, acha utani.
Too much money, you have to think very critically. Hii hela usipoitumia vizuri kuweza kuimultiply. Kwa hiyo kama hela yangu mimi, watu wanasema hii sana hela, ni millionaire. I don't consider myself a millionaire kwanza. Kwa sababu mimi I consider myself a millionaire paka niwe in terms of dollars. Umeshaona?
True.
Nikiwa na $1 million, I'm a millionaire. Umeshaona? Hapo ndo nitajiconsider.
By any standard,
That is a general standard, I'm a millionaire. I want to go to UK, nikaulizwa, what is your net worth? I'm a millionaire.
I'm a millionaire.
Umeshaona? Yaani hata sina haja hata kuulizwa, oh, you are Idris. Yaani hiyo ndio umeshaona?
Ah, you are the millionaire. Eh.
Hivyo ndio inatakiwa hiyo. Kwanza you have to hustle mpaka siku you cannot introduce yourself. Ukiingia sehemu watu wanakuona that is Idris.
Exactly.
Basi hapo ndo najua angalau sasa nimeanza kufanya kazi.
Unafikiri kwa nini ulichaguliwa wewe kuwakilisha Tanzania?
Mi nilijisell out. Nilisell out my personality. Unaweza kusema. Yaani ukifika pale kwenye audition, yani wewe toa kile ambacho unahisi that is the best of you. Kila mmoja ana that best part ya yeye, lakini you don't know how to control that best part. Sasa, una kitu fulani kizuri ambacho ndo kinahitajika, ila you just have to find it, grab it, give it out.
Yaani kila mmoja wetu ana kitu
Ndio hiyo inahitaji, ndio watu wanatakiwa wasome.
yaani kama vile kujitambua fulani kama mimi ni kitu na kiwe uji.
Jijue mimi niko vizuri kwenye kitu gani, alafu ndo hicho ukitoa. I know I'm good in comedy, I'm charming, dancing, holela holela vile vile, twende kazi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nikavitoa, yani nika bring out the best in me, nikikubalika sawa, nisipokubalika at least I knew I was me.
Okay.
Kwa hiyo that is all.
Kwenye moja baada ya kurudi nikaangalia Twitter yako kwa kitu ya Idris gives back. Yaani kwa Kiswahili kwamba Idris anarudisha fadhila.
Kama narudisha.
Hiyo ni nini ilikuwa?
Unajua giving back ndo issue kubwa zenu. Giving back ni kama ni msemo ambao unatumika kama kwa mostly celebrities au watu fulani wakubwa wenye status fulani ambao wanakuwa wamefanyiwa kitu fulani na jamii, kwa hiyo ni kama wanarudisha kwa kusaidia jamii kwa kuwafanyia kitu fulani.
Okay.
Sawa sana mimi nilivyochaguliwa sasa, I'm giving back kwa kuweza kufanya kitu kwa ajili ya ile society yangu.
Ilikuwa ni ile kutoa mshiko kidogo kidogo ile
Hapana. Unajua
wake wabongo wanapenda wakipenda hivyo.
nilivyoshinda swali la kwanza Ike alivyoniuliza, aliniuliza, "What are you going to do with the money?"
Yeah.
Umeshaona? Nikamwambia, "I'm going to give it to Africa." Umeshaona?
Kwa tupange mstari kwanza.
Sasa ndio ile watu, "Ah, vipi?" Watu, "Ah," nikasema baba alipomaliza akamwambia, "But not in cash." Angeendelea kuuliza nikamwambia, "Neither check."
Okay.
Kwa hiyo ndio, yeah. Ndio nikasema sasa ile giving back ndio nasema it's giving back the time. Unajua kuna vile vitu ambavyo they are more worth. Mimi sioni kama Africa wamenipa hela.
Yeah. Yeah.
Hapana, hiyo hela nimepewa na Big Brother. Umeshaona? Africa wamenipa their time, wamenipa their trust.
Na nafasi.
Umeshaona? Hii nafasi yote kubwa kuna watu walikuwa walali usiku mpaka mimi nilale, mimi nakuta nimelala saa 9, mtu amekaa ananiangalia.
Yeah, kweli.
That time ambayo yule mtu ameweza kuniwekea mimi, that is what I need to give back. Hata nisipomrudishia yeye, basi nimrudishie mtu fulani, regardless kama aliniangalia huyo mtu au hakuniangalia. Kwa watu ambao napanga kuwagusa pia kwenye hii give back ni watu wa aina zote. Tena sasa watu ambao hawajaniangalia mimi, kwa sababu najua watu wenye shida zaidi ni wale watu ambao hata walikuwa hawana privilege ya kuweza kuangalia DSTV.
Watu ambao hawana hata DSTV kuangalia, lakini watu ambao wanakuhitaji sasa hivi.
Kabisa. Wananihitaji sasa hivi ndo hao.
Je, una kama labda foundation or something, yani utafikiaje hao watu?
Nimeanzisha kitu kinaitwa Sultan Foundation. Sultan Foundation, this is a foundation ambayo
Ni tofauti na Sultan Nation.
Sultan Nation, this is the top.
Okay.
This is the top thing kwamba I'm planning to start a lot of companies. Nataka nianzishe kampuni nyingi sana za kufanya vitu vingi tofauti. I'm planning to invest in companies.
Yeah.
Hiyo ndo kitu ambacho nataka nifanye. I want my money to rotate. Nataka cash flow. Sasa hivi nina stagnant cash. Umeshaona?
Yani lako haitembei.
Hela zinatoka tu, yani nakula, nauli, mafuta, kwa hiyo hela zinakuwa zinatoka tu.
Lazima
Naweza nikakaa hivi hata kama miaka 7, lakini hela zangu zikaja zikaisha. Hata nikiingiza kwenye benki kakaa as in fixed account, it's still bullshit. Nakuwa napoteza.
yeah, haikui.
Kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya, hii hela nikawa nimeimultiply mara 3 ndani ya huu mwaka. Why not do that? Ila I have to be more careful kuwa na financial na nili advice na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakushauri kifedha.
No, I have these things. Naingia na nasoma vitabu vingi sana. Yaani vitu vyote hivi navifanya. Mimi sasa hivi kulala kwangu, yani nimebadilika, utafikiri ni mtu wa New York. Nakuwa nalala saa 12, naamka saa 4, saa 4 asubuhi. Nikiwa nina meeting, utakuta nimelala labda saa 10, nimeamka saa 1 au saa 2. Kwa hiyo muda wangu wa kulala unakuwa umepungua kidogo. Kwa hiyo nahisi sasa hivi nahitaji kulala zaidi kwa sababu nakuwa nasahau sahau vitu vidogo. Unajua ukiwa hulali unasahau sahau baadhi ya vitu fulani vidogo vidogo alafu vinakuja kuwa muhimu sana. Naweza kashangaa nasahau jina la mtu. Alafu sasa hivi nikisahau jina la mtu, kila kitu mtu anakuambia ni umaarufu. Amesahau jina lako ni umaarufu.
Oh, no, jamaa.
Umeshaona?
Eh.
Yeah, kwa hiyo the Sultan Nation ndio itakuwa the top, itakuwa na hold hizi kampuni zote. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nimekianzisha Sultan Foundation. Ndio hii Sultan Foundation is like the center core ambao wanakuja investors, wanakuja NGOs nini, watu wenye funds, wenye aids kama kina UN, government, nchi tofauti zinakuja zinaweka hela zake, alafu kuna wale wanakuja kuchukua hela zao.
Ndio. Okay. Yaani wa makampuni bwana
Umeshaona? Ambao ndo kama orphanages, kuna shule ambazo zinahitaji.
vituo vya watoto yatima.
Umeona? Hivi vitu vyote, hao watu wote wenye needs tofauti tofauti.
Kwa hiyo yaani watoto vituo vya watoto yatima labda shule.
Yeah. Kabisa. Hivi ndo vitu vyote. Kwa hiyo I'm planning to do. Unajua mimi ndo kama the life of a successful young person.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu I'm the youngest most successful sasa hivi. Kwa hiyo natakiwa nichukue nafasi kuweza kuwa motivate watu wengi sana kwamba anything can happen. Umeshaona? Hata kama wengine wanaweza kusema the issue ni kwamba sio kwamba eti mimi naweza kusema eti anything is possible kwa sababu eti nimelala nikaamka na milioni 500. That is not true. Ni the effort na ile plan na ile push na yale maisha ambayo nimeishi kabla ya kuja kuingia Big Brother.
Okay.
Umeona? That is the effort ambayo mimi naangalia. That is the main hustle.
Kwa hiyo kabla kuingia Big Brother upo still upo una hustle.
That is the main hustle.
Yeah.
Kuingia Big Brother, that is not the hustle. The hustle ni outside. Wakati natafuta ile nafasi ya kuingia Big Brother. Unajua that is the main hustle.
Kwa hiyo uko una malengo ya kuingia Big Brother ili uweze kutusua.
Umefikaje? Tangu na miaka kama 17 nilikuwa nafikiria Nahisi kama nimefanikiwa, nimechelewa. I wanted to succeed nikiwa na miaka tangu 20 nitakiwa nimesha succeed. Sasa hivi I wanted to be a billionaire, sio millionaire. I wanted to be a billionaire sasa hivi nikiwa na miaka kama 20. By the time nimefika miaka 24, kwa sasa hivi mimi lengo langu kubwa, by the time na miaka 24 I have to be on Forbes. I have to beat the odds kabisa.
Wewe unaongea hivyo, una set malengo yako juu. Sawa.
Yeah.
Unafikiri vijana wengi Tanzania tunakuwa tuna matarajio ya chini, yani tuna set malengo yetu kwamba mimi nataka labda niwe na labda ka GX 100 hivi, labda nipange Sinza. Yani wengi tunajiwekea malengo yetu yako chini zaidi, maana tufanikiwe.
I think sio kwamba tunajiwekea malengo yako chini. Wengi tuna malengo yako juu, lakini ni malengo ambayo tunasema it's empty. No plan.
Yani kivipi yani?
There's no plan. You want something but you don't know how.
Yani una
Umeshaona? Ukimuuliza, na pia hii inaweza nikaiblame pia kwenye education system ambayo sisi tunajifunza. Our education system inamfundisha mtu kuja kuwa employee na kuja ku own a small business.
yani kuajiriwa.
Umeshaona? Some business ku own, awe na kibiashara chake au ajiriwe, awe na job security, aweze kukaa apate mshahara wake mwisho wa mwezi. But education system bado hatujaweza kutrail kwamba kumfundisha mtu aweze kukim a huge business, aweze kuinvest kwenye vitu vikubwa vingi. Umeshaona? Aweze kuwaokoa watu wengine wengi. Kama wewe unafikiria kuja kuajiriwa, nani aje tengeneze hiyo kampuni yako? Umeshaona?
Mbona tajiri watu wengi.
So you have to think as the owner of the company, angalau uje uishie kuwa na kampuni ndogo. Lakini kama unafikiria kuwa employee, unaishia kuwa, ndo hapa tunakuta watu wengi watakaa na vyeti vyao nyumbani because you are looking for job security. Look out to make your own business. Umeshaona? Look out to make something big. Wewe ndo uje wasaidia wengine wengi ambao watahitaji kufanya nini? Kufanya vitu kama hivyo, ili uweze kuwa motivate kila mmoja aweze kusogea, ili tuweze kufikiria faster. Kampuni zilizopo Tanzania zinaonekana ni nyingi, ila ni chache. Creativity inakuwa iko kidogo, kwa sababu kila mmoja anafikiria nikimaliza hapa sasa hivi nikafanya kazi kwenye kampuni fulani, nikimaliza hapa sasa hivi nikifanya kampuni fulani nimetoka. Haujatoka, kwani usianzishe ya kwako? Umeshaona?
Yeah.
Hata kama you're getting a profit of milioni 10 ndani ya mwaka, lakini ndani ya mwezi pia umeweza kufanya vitu vingi. By the time it's 2 years, kampuni yako imefanya nini? Iko very far. Watu wengine wanaridhika kirahisi. These are the issues ambazo zinatokea sana kwa watu, kwa nini wana break the whole thing, kwa nini hatufanikiwi? Watu wengine tunaridhika kirahisi. Umepata kazi ina mshahara 200,000, unakazana unakazana unakazana, ukishapata 600,000
Unaona? Kitabu kinatokea.
unatulia, unajenga heshima, unaenda bar, unafanya nini, umepiga starehe, nothing. Baada ya siku mbili unaona 600,000 nayo pia haikutoshi, unaanza kulalamika, oh, kazi haitoshi, sijui nini.
Too late.
Baada ya muda kidogo kazi yenyewe pia nayo unaikosa, you are back at home, unaanza kutafuta ile 200,000.
Ulikuwa na birthday siku moja na Mheshimiwa January. Hiyo ilikuwaje? Mlipanga birthday pamoja au ilitokea?
Hapana, hapana. Unajua kwanza siku ile nilishangaa kwanza, mimi mwenyewe nilishtuka kwamba nina birthday. Alafu sikufikiriaga kwa nini Januari anaitwa Januari.
Ah, kwa hiyo tu ni jina tu.
Hilo swala sijalifikiriaga mpaka siku ile nilipofika pale nikasema ndio maana unaitwa Januari, kwa sababu wewe ni Januari eh. Unajua that thing, sasa ndo sasa siku hiyo nikakumbuka kwamba kumbe anaitwa Januari kwa sababu ya hichi kitu kimoja. Amezaliwa Januari. Yaani sikufikiri.
Sasa ilikuwaje mpaka
Unajua mimi nilipigiwa ile asubuhi. Tena asubuhi nilikuwa nimeamka nina plan ya kufanya kitu kingine. Nilikuwa nina meeting kama mida ya saa 6 hivi. Kwa hiyo nimeamka, huwaga naamka napiga mazoezi. Mazoezi yanapunguza stress. Hizi siku mbili tatu unakuwa una stress sana ya vitu vingi. Kwa hiyo naamka nafanya mazoezi, nakaa kidogo natulia. Sasa nikaa napanga meeting zangu, nani minutes zile. Nikapigiwa. Nikaenda kule Clouds. Nilipofika Clouds nikaulizwa pale, nikamwambia kuna interview hapa. Nikaingia. Nafika pale, nikawa mimi nimesimama, kuna kama ki meza ya kusimama ile. Alafu mheshimiwa amekaa pale Januari. Anahojiwa akamaliza, na mimi nikageukiwa nikaanza kuuliza, akamaliza akahojiwa. Bado najiuliza kwa nini niko hapa? Kwa sababu sijapewa the whole meaning. Kwa hiyo ungeangalia kamera ungeshusha chini ungekuta nina malapa, kwa sababu sikujua nina kitu gani. Yaani nilikuwa nina malapa pale. Nimevaa t-shirt yangu nini kila kitu chini malapa. Nikawa nimehojiwa pale nikaongea vizuri. Nikamaliza. Kidogo nashangaa tunaambiwa birthday. Nikasema hata sikufikiria.
Kwa hiyo ilikuwa kama surprise fulani hivi.
Ndio ikawa surprise.
Swali langu la mwisho na muda umeenda.
Yeah.
Sasa hivi una labda Kwa kijana ambaye mbongo ambaye hajatoka labda na labda umri umeenda na hajafanikiwa, lakini still kila mtu anapenda vitu vizuri, au sio?
Yeah. Yeah.
Kila mtu anatamani apate hela zako, lakini labda watu ndio bahati na mipango. Unamwambia nini kijana ambaye sasa hivi yuko uswahilini na ana hustle?
Mi nasema tusiache kuhustle, ila tupangilie tu vizuri jinsi gani tunavyohustle. Kama unaweza ukalala usiku ukaamka asubuhi ukasema tunatoka naenda mtaani kutafuta chochote nitakachokipata, nahisi utaishi hivyo hivyo milele. Sidhani kama utaendelea. Wakati unaingia kulala, plan kesho ukiamka unaenda kutafutia wapi? Unaenda kutafuta nini? Na utaongeza nini? Sio uamke asubuhi uangalie Mwenyezi Mungu alichokuletea amekuletea. Basi hivyo hatutaweza kufika mbali. Kwa hiyo tunatakiwa tu plan. Mimi nahisi the whole thing. Jinsi ya kufanikiwa kitu kimoja. Kufanikiwa, ukitaka kufanikiwa sana sana kabisa na isije uchumi wako ukarudi nyuma. Kitu cha kwanza kinaanza na wewe mwenyewe. Unataka kufanikiwa? Kwenye akili yako unaingiza, okay, sasa hivi nina motive ya kufanikiwa. Second thing, una plan. Unavyo plan unaweka map yako. Kuanzia mwezi wa pili nitafanya kitu fulani, kitu fulani, nitafikia katika hili, nitafikisha hapa 200,000, 200,000 nitaingiza kwenye biashara fulani, itakuza, itatengeneza 700,000. 700,000 nitatengeneza kampuni fulani. Ile kampuni itakuja itaikuza hii. Ile plan ukishaitengeneza sasa ile, ndio unaanza kufanya kazi. Hiyo ndio sehemu ya tatu. Unaanza kushughulikia your plan and sticking to the plan bila kufanya kitu kingine chochote. Ukimaliza, that is simple. Na hizi starehe, unajua starehe nazo ni kitu kibaya sana. Unaweza ukapiga plan yako vizuri, ukastick kwenye plan yako kama miezi miwili, ukapiga kama milioni zako 3. Anapita msichana, milioni 2 zimekwenda. Yaani hivi hivi.
Kaka, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Hamna tabu, hamna tabu.
Okay, jamani, nilikuwa naongea na Idris Sultan, mshindi wa Big Brother. Nilikuwa naongea na John Lewanga, mfanyakazi mwenzangu, akaniambia kwamba Anganile bwana, ukiwa bado unapumua na moyo wako unadunda, hujachelewa. Neno leo nilo hapo. Unajua maisha bwana hayatabiriki mtu wangu. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Msemo huu sio kwamba eti ukilala ukiamka, bali msemo huu unasema kwamba ndani ya maisha ya muda mfupi maisha yako yanaweza kubadilika. Ni mipango yako tu, yani plan zako tu za maisha mtu wangu. Kila mtu ana ndoto na kila mtu ana malengo, lakini jinsi gani unafanya kazi ufikie malengo hayo ndio tofauti ya kila binadamu. Unajua mtu mmoja aliniambia Bill Gates, tajiri mkubwa duniani, na mimi hapa wote tumepewa masaa 24 ya kuishi kwa siku. Jinsi gani unatumia masaa yako 24. Kwa hiyo mtu wangu kamua, unajua ukizaliwa maskini sio kosa lako, lakini ukifa maskini ni kosa lako. Mpaka next time jamani, crew nzima, Hali Temba ambaye ndio mtu wa sound, tutapata Red Bull pia kazi sana, na pia Simon Kiando mjukuu wa mchungaji ambaye ndio anachanganya picha. Shukrani sana. Mpaka next time. Amani na upendo kwako.
Peace and love. Naitwa Anga. I'm out.
Sky is the limit, and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit, and you know that you can have what you want, be what you want, have what you want, be what you want.
After realizing to master enterprise and I ain't have to be in school by 10, I then began to encounter with
Kiando, tuko poa eh? Mmeridhika nayo?
Stay far from timid, only make moves when your heart's in it and live the phrase.